Karibu tena hapa London. Maafisa wa Ukraine wanasema angalau raia 100 bado wamejificha ndani ya kiwanda cha chuma cha Azovstal kilichopo Mariupol. Wanasema kiwanda hicho kinashambuliwa na Urusi na zaidi ya wanajeshi 1,000 wa Ukraine wamesalia kiwandani. Urusi imefanikiwa kidogo Donbas mashariki, lakini kwa gharama kubwa. Upande wa kaskazini, raia wa Ukraine wamekuwa wakijibu mashambulizi. Kusini magharibi, Urusi imerusha makombora kadhaa mjini Odessa. Mtu mmoja ameuawa usiku. Jeshi la Ukraine limesema kikosi cha mabomu cha Urusi kimetumia mizinga aina ya hypersonic ambayo husafiri kwa kasi mara 5 zaidi ya kasi ya sauti. Bandari ya Black Sea ni kituo kikubwa cha kusafirisha mazao ya kilimo yakiwemo mahindi, ufuta na mtama. Rais Volodymyr Zelensky anasema mashambulizi ya Urusi yanahatarisha usambazaji wa chakula duniani.
Bila usafirishaji wa mazao, nchi nyingi sehemu mbalimbali duniani tayari zipo kwenye shida ya upatikanaji wa chakula. Hali hii inaweza kuwa mbaya zaidi. Wanasiasa tayari wanazungumzia matokeo ya kuongezeka kwa bei, njaa Afrika na Asia. Hayo ni matokeo ya moja kwa moja ya uvamizi wa Urusi.
Rais Zelensky huyo. Moja ya sababu ambazo Rais Vladimir Putin ametoa kuishambulia Ukraine ilikuwa ni kuzuia isijiunge na NATO, lakini uvamizi huo huenda ukawa umefanya nchi nyingine kujiunga. Finland. Ikiwa hili itatokea, Ulaya italazimika kuwa na ramani mpya ya usalama wake na itachukuliwa na Moscow kuwa ni uhasama. Ambwene Mwamwaja ana maelezo zaidi.
Finland inaweza kuwa ni nchi ndogo, lakini ni moja ya nchi zenye jeshi kubwa barani Ulaya. Ulinzi na usalama si tu ni suala la majeshi ya nchi, bali umefumwa katika maisha ya kiraia nchini humo.
Tuna wajibu mkubwa kwa jamii. Bado tuna usajili unaowafanya raia wengi wa Ufini kwa namna fulani kuwa sehemu ya ulinzi wa taifa kupitia usajili wao na huduma.
Jeshi la Finland ni kubwa kiasi gani na mnawezaje kuwaunganisha kwa haraka kukiwa na dharura ya kitaifa?
Tuna wanajeshi 208,000 kwa sasa.
Kutoka kwenye idadi ya raia milioni 5.
Exactly.
That's huge, isn't it?
It is.
Hawa ni wanajeshi walioajiriwa. Watafanya kazi kwa mwaka mmoja kisha watapata mafunzo ya kujikumbusha maishani mwao. Kwa wanaume ni lazima, baadhi ya wanawake wanajitolea.
Nina kaka zangu wakubwa wawili na baba yangu. Walipokuwa jeshini, nilikuwa nawaza kama kungetokea vita, basi mimi ningetaka kushiriki niwe nao pia. Sitaki waende na mimi nibaki nyumbani. Nilitaka kwenda pia.
Mtazamo wa ulinzi wa Finland umetengenezwa hivi. Jaribio la nchi za Kisoviet kuvamia na kutawala mwaka 1939 ilitoa upinzani kama ule unaoendelea Ukraine kwa sasa. Annalisa Antila alikuwa bado binti mdogo mjini Vyborg. Wasovieti waliuchukua mji na kuufanya himaya ya Urusi. Finland haijawahi kuukomboa mji wao tena.
And did you
Je, ulishuhudia uharibifu huo?
The destruction yourself?
Ndiyo, wakati wa vita baridi. Nilikuwepo wakati wa mabomu yanaanguka. Tulilazimika kulala chini. Watu walikuwa wanakimbia na mali zao. Mimi na mama yangu tulikuwa kwenye basi la mwisho kuondoka Vyborg.
Mpaka wa Finland na Urusi ni umbali wa takriban kilomita 1300. Miti iliyo nyuma ya ziwa hili la barafu ni Urusi. Upande mwingine wa eneo hili ni ushahidi kuwa NATO inajaribu kuingiza ajenda zake za kimagharibi. Ni kama tishio la moja kwa moja kwa usalama wa Urusi. Jeshi la nchi hiyo tayari linaendana na NATO. Tayari kifaru hiki cha Uingereza kiko kwenye mazoezi ya pamoja katika ardhi ya Finland. Kwa nchi hii iliyowahi kuwa himaya ya Urusi na kuibuka tena kwa utawala wa kibeberu wa Urusi kunaifanya nchi hii kujipanga sambamba na muungano wa majeshi ya magharibi na inachora upya ramani ya usalama wa Ulaya. Ambwene Mwamwaja, BBC.